Kuandika ripoti hiyo. Mwanahabari wetu Stanley Lugari ana maelezo zaidi.
Vuta ni kuvute baina ya miungano ya upinzani imedhihirika hii leo katika vikao vilivyoingia siku yake ya 30 katika ukumbi wa Bomas, baada ya mrengo wa Kenya Kwanza kushikilia katu hamna kufanyika shughuli za ukaguzi katika uchaguzi wa urais, jambo ambalo limekanushwa vikali na upande wa Azimio ambao umeshikilia kuwa sharti sava zifunguliwe na suala la hali ngumu ya maisha lizingatiwe miongoni mwa mapendekezo mengine. Azimio imekashifu serikali kwa kile inachokitaja kama kuwapa Wakenya ahadi za uongo wakati wa kampeni na kupitishwa kwa sheria ya fedha mwaka 2023, huku Kenya Kwanza ikiidhinisha kuundwa kwa ofisi za upinzani na waziri mkuu na kuahidi kupeana ruzuku zaidi kupitia kwa mbolea ili kuongeza uzalishaji, wakiashiria kuongeza mgao wa fedha wa wawakilishi wadi kwa katiba.
Build capacity for members of county assemblies. We've seen members of county assemblies being bought left, right and center because they do not have a fund. That will make them autonomous from the governor. Lastly, on the issue of entrenchment of the two offices, the leader of opposition and the office of the Prime Cabinet Secretary, we support, and especially as Kenya Kwanza, we want to affirm that we support the entrenchment of the leader of opposition.
Tume ya EACC wakiongozwa na mwenyekiti Oginde na afisa mtendaji Twalib Mbarak imedokeza kuongeza juhudi katika mchakato wa kudhibiti ufisadi nchini, ikiashiria kuwa imewasilisha zaidi ya kesi 9 za magavana na inachunguza zaidi ya 21, wakiwaonya viongozi wakuu walioko madarakani dhidi ya kuwashurutisha majasusi kutoka katika tume hiyo wanapofanya uchunguzi na kuwaonya wale wenye nia ya kuiba katika pesa zilizotengwa katika mkopo wa dharura wa kudhibiti mvua ya masika inayotarajiwa, swala lililoonekana kuungwa mkono na mapendekezo kutoka muungano wa Azimio waliosisitiza kuwa ufisadi na ubadhirifu wa pesa za umma kama donda sugu katika serikali ya Kenya Kwanza.
The point we only want to demonstrate with this video, look at that citizen and the violence being visited upon him. A very sad day indeed for our republic.
Sasa ikiwa ni awamu ya kamati pamoja na makundi ya kiufundi kuchukua likizo fupi ili kuyadukua mapendekezo kama yalivyowasilishwa na umma katika harakati na pilikapilika za kutafuta suluhu kutokana na hoja tano kama zilivyoibuliwa na kuafikiwa kwenye mazungumzo hayo.
Tumewasilisha maombi ya kuwa kamati hii ya dialogue iweze kuzungumzia na kutekeleza na kuweka maanani haya maombi yetu ya kuwa jamii ya Iteso wanastahili wapate kaunti, kwa sababu ukiangalia population watu wanatoshea. Ukiangalia mambo ya culture, utamaduni wetu kama Wateso tuko tofauti kabisa.
Inaturuhusu ya kwamba boundaries za counties zinaweza kufanyiwa review, yani kuangaliwa upya na counties zingine zinaweza zalishwa.
Macho yote yakiangazia ripoti watakayoiandaa na kuwasilisha bungeni chini ya siku 60 kama ilivyoidhinishwa na mabunge yote.
Hayawi hayawi huwa. Hatimaye mazungumzo ya uwiano baina ya Kenya Kwanza na Azimio yamefikia kikomo katika ukumbi wa Bomas hii leo. Swala ibuka ni kwamba, je, kamati ya kitaifa ya mazungumzo itachukua mapendekezo kama ilivyofikishwa ama wasilishwa mbele yake kutoka kwa umma ili kufanikisha marekebisho kwenye katiba ya mwaka 2010, au itapendekeza mfumo mbadala itakaowezesha mabadiliko haya kujiri? Stanley Lugari, Look Up TV, makao makuu ya Bomas, Nairobi.